Yake, lakini kwa maana yuko nayo anakuwa na mvuto, akiongea lazima mumkubali, maana hiyo nyota aliipewa na mganga, si yake huyu, lakini iliipo mahali na akapewa. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Na ndio maana Mungu amekusudia leo, kama nyota yako iliibwa leo itakurudia kwa jina la Yesu. Kama waliiba nyota yako, kama waliiba bahati yako, leo lazima ikurudie kwa jina la Yesu. Haleluya. Kama nyota yako iko India, kama nyota yako iko China, nyota yako kama iko Italy, tutaingia Italy leo kwa jina la Yesu. Nyota yako lazima ikurudie. Kama nyota yako iko Ikulu leo, nyota yako iko bungeni leo, tutaingia bungeni na hiyo nyota tunaichukua, tunakurudishia mwenyewe katika jina la Yesu Kristo. Kama unaamini, mpigie Bwana makofi mazuri. Kupitia ibada ya leo kuna watu wanaenda kufunga maduka yao ili ufungue duka lako. Kupitia hii ibada ya leo kuna watu watapoteza kazi ili upate kazi. Kupitia ibada ya leo ndoa zingine zitavunjika ili mume wako akuite tena. Kupitia ibada ya leo biashara zingine zitasambaratika, ya kwako itainuka, maana nyota yako inakurudia, inarudi na mvuto wake, inarudi na nguvu zake. Kama unaamini, mpigie Bwana makofi mazuri. Haleluya. Wakati na bahati huwapata wote. Kwa nini wewe leo na miaka 60 na miaka 70 bado unang'ang'ana? Uling'ang'ana tangu mwaka ulipokuwa na miaka 5, ukang'ang'ana magonjwa magonjwa. Siku ya leo, maana unafunguliwa kwa jina la Yesu, unakombolewa kwa jina la Yesu, unakombolewa kwa jina la Yesu. Kuna watu wengine wako katika ndoa, yuko katika ndoa kwa sababu ya nyota yako. Hiyo nyota tunawapokonya leo na tunakupatia mwenyewe kwa jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jumapili iliyopita tuliona vile nyota ya familia moja ilipeleka watu Italy. Yaani nyota tu ya familia imepeleka watu Italy. Mwenyewe anashangaa, wamemrushia maroho ya washerati, wamemharibu maisha yake. Na sikiliza ishara ya kwamba nyota yako imechukuliwa. Wanapochukua nyota, wanarusha mapepo ili ya kulinde kwamba hiyo nyota, yale mapepo inakuongoza maeneo ambayo itakufanya nyota yako isikurudie tena. Mapepo ni askari wa shetani, wanakuongoza kila eneo ambalo litakusababishia ukombolewe, nyota yako ikurudie. Haya mapepo kazi yao yanakuguide, yanakuongoza usifike hapo mahali, usije ukakombolewa, wengine wakapata hasara. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama ni kukufunga, walikuwa na kufunge jana usiingie mahali hapa, lakini kwa maana walikuzuia, lakini wameshindwa kukufunga usikanyage mahali hapa. Wameshindwa kwa jina la Yesu, wameshindwa kwa jina la Yesu. Nyota yako, nyota yako lazima uichukue mwenyewe, lazima uipate mwenyewe, lazima uipate mwenyewe. Si kawaida hii. Uliolewa na huyu akakukataa, ukaolewa na huyu akakukataa. Vile unapenda kuolewa, vile unapenda kukaa kwa ndoa, vile unaheshimu mwanaume na unakuwa mtu wa kuhangaika katika ndoa. Kuna mchezo ulichezwa, lakini leo pia kuna mchezo tunaenda kucheza katika jina la Yesu Kristo. Hao waliochukua nyota yako kupitia mchanga wa miguu, na leo tunachukua nyota yao kupitia mchanga wa miguu yao katika jina la Yesu. Hao waliochukua nyota yako kupitia nywele zako, leo pia tunachukua hiyo nyota kupitia nywele zao katika jina la Yesu Kristo. Ninaachilia nyota yako kwa maisha yako leo. Chukua nyota yako ya biashara, nyota ya ndoa, nyota ya kusoma, nyota ya heshima, nyota ya cheo, nyota ya kwenda mbali, nyota ya kwenda Italy, nyota ya kwenda ng'ambo, nyota ya afya, nyota ya mvuto. Pigia Bwana makofi mazuri. Nyota ni kitu ambacho Mungu anampatia mtu. Kuna mtu mmoja alikufa anaitwa Papa Shirandula.
Wangapi walimsikia ama walimjua? Papa Shirandula alikufa. Mimi nilimjua yule mtu ni mtu wa kuchekesha tu. Na wewe ukijaribu kuchekesha utadharauliwa. Amen. Lakini ni kitu Mungu alimpatia. Hakuenda mahali kutrain. Alijikuta tu akiongea watu wanacheka. Na akasema wacha niingie katika hii fani ya comedies. Na leo alikufa akiwa tajiri. Kuna mwingine anaitwa Inspector Mwala. Hallelujah. Yaani kama umekasirika ukimwangalia utacheka. Ni kitu ambacho Mungu alimpatia. Na wewe uliyeketi mahali hapa kuna kitu Mungu amekupatia. Yamkini hicho kitu kiliibwa na mapepo. Lakini ashukuriwe Bwana maana amekusudia ibada hii ifanyike hapa. Na wewe pia upate nyota yako. Hii nyota ina mvuto. Hii nyota ina mvuto. Na wewe pia upokee nyota yako. Ufanyike vile Mungu amesema. Tupigie Bwana makofi mazuri. Haleluya. Mimi nimejigundua nyota yangu, mimi nimeumbwa nihubiri. Hiyo mimi tumeumbwa hivyo. Tumeumbwa hivyo tuhubiri. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe pia kuna nyota yako. Kuna vile Mungu alikuumba. Kama kuna kitu kinachomfanya mtu aweze kueleweka dunia, atambulike dunia nzima, ni nyota. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema si eti wenye ufahamu ama wenye maarifa ama wenye ustadi ndio watafanikiwa. Hapana, wakati na bahati huwafikia watu wote. Kwa lugha rahisi ni kwamba sare huwapata watu wote. Si eti yule ana sare yule, hapana, inapata watu wote. Haleluya, inapata watu wote. Na ukiwa unashangaa mbona maisha yangu mimi imekuwa na mikosi mikosi, nikwambie uliibiwa nyota. Na ndio maana wachawi wanapenda sana watoto wachanga. Na ndio maana wanasema watoto wachanga muje mwaweke wakfu hapa madhabahuni, ili wazungukwe na nguvu za Mungu, nyota zao ziendelee kung'aa hadi uzeeni mwao. Bwana Yesu asifiwe. Kama uko hapa uliwahi kupotezwa nywele za kichwa, hiyo ndio ishara ya kwanza kwamba nyota imechukuliwa. Uliwahi lala ukakatwa kucha, ukaamka kucha zimekatwa. Wengine ulilala ulipoamka ukaona miguu yako imeliwaliwa na mapanya. Wengine eti wanasema ni panya mwenye mimba. Si panya mwenye mimba. Eti ni panya mwenye mimba huyo. Panya mwenye mimba ndio anakula visigino vya watu. Haleluya. Ni majini ambayo imejigeuza panya, inakuja inakula miguu yako, inakula vidole zako za mikononi, inakula na imechukua nyota yako. Unakuwa mtu wa kustruggle. Kila mahali ukiingia unakataliwa. Unaweza ukaangalia msichana mzuri, Mungu amembariki kabisa, yuko sawa, lakini anang'ang'ania kuolewa lakini hapati. Anang'ang'ania kuolewa lakini hawezi olewa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna msichana mmoja juzi hapa akawa anatupatia ushuhuda, tukamwombea. Anasema kwamba nimelipiwa mahari, alafu mahari ikaja ikachukuliwa. Saa hii tena kuna kitu kingine kimetokea, mahari inataka kuchukuliwa tena. Nimepata mwanaume mwingine, mahari inataka kuchukuliwa tena. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanaweza wakaangalia, nisikilize. Kuna watu wanatamani kuolewa katika hii dunia, na wanapoona hiyo kwamba inachelewa chelewa, huenda kwa waganga wakapewa hizo nyota. Kwa hivyo mtu anaolewa kwa niaba yako. Kwa hivyo wewe unaishi maisha ni kama umeolewa. Kwa sababu gani? Ile nyota ya kufanya umiliki ndoa tayari imeshaondoka. Ile nyota ya kukufanya uwe mfanyabiashara, uwe na cheo imeshaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mbingu imekasirika leo katika jina la Yesu. Mbingu leo imekasirika. Hiyo nyota si yao, ni ya kwako. Hiyo nyota si yao, ni ya kwako. Kama walikuibia nyota, na mimi nakuibia nyota ya mtu kwa jina la Yesu. Nakuibia nyota ya cheo, nachukua nyota ya heshima, nachukua nyota ya utawala. Upate kibali kila mahali, kila utakapoingia utawale, Jina la Yesu Kristo utapata kibali kwa ile interview, utapata kibali. Nimekupatia nyota ya kuongoza, nyota ya kutawala, nyota ya kufanikiwa. Hautang'ang'ana tena kutafuta kazi, kazi zitang'ang'ana kukutafuta wewe, maana nyota yako leo imekurudia. Kama unaamini, mpigie Bwana makofi mazuri. Sema wakati na bahati huwapata wote. Sema kuanzia leo, wakati na bahati viniangukie. Pigia Yesu makofi mazuri. Nyota. Haleluya. Yaani ibada ni kama inafanyika simple, lakini kuna watu wanaingia hasara kupitia hii ibada. Kuna watu wamefika mbali kimaisha, lakini wataporomoka ghafla kwa sababu ya hii ibada. Hujui, lakini kuna watu wamenufaika kwa ajili ya nyota yako. Haleluya. Yuko wapi yule msichana wangu mmoja? Ni wewe? Njoo hapa. Sasa angalia vile shetani alipofanya mambo. Huyu mwanangu umeachia form 3 ama form 4? Form 3. Lakini wachawi walikuja alipokuwa ni mtoto, wakachukua nywele zake. Wanasema ana nyota kubwa, imepasa aweze kuwa Italy sahi. Wakachukua nyota yake. Kuna watu leo hii wako Italy, familia nzima iko Italy kwa sababu ya hii nyota. Yeye wakamshika wakamfanya aache shule form 3, akaacha shule. Nyota moja tu imeingiza watu Italy. Ai, nimewapokonya mwanangu, chukua nyota yako kwa jina la Yesu. Nimerudisha hiyo nyota kwa jina la Yesu Kristo. Utaenda huko Italy kwa niaba yao. Na wewe pia pokea nyota yako kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Kuna watu hapa mlikuwa, yani Mungu aliwa design kwamba utaolewa na madingi, utaolewa na watu wenye pesa. Sasa hiyo nyota ikategwa, ikapewa mtu mwingine, akaolewa na hao watu ambao tayari wamezitafuta pesa wako nazo. Sasa ukaolewa na mwanaume ambaye una struggle. Nisikilize, nyota yako nairudisha na mume wako anakwenda kuwa tajiri kwa jina la Yesu. Hiyo nyota inakurudia, na huyo mume wako ambao unamuona hana pesa,